الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. So today, my brothers and sisters, which is the 5th of February 2022, we are with you here at Masjid Abdulaziz bin Baz in East London, continuing with this book, the Aqidah or the Sharh of the Aqidah of Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. The explanation is by the noble scholar, the Sheikh Salih bin Fawzan bin Abdullah al-Fawzan, hafidhahullah ta'ala, from the great scholars of our age. In the chapter
Naam, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alkiram. Naam. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, amesema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Mwenyezi Mungu amrehemu, mambo yafuatayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amewakhalifu watu waliokuwa za ujinga ujahilia, miongoni mwa waliopewa vitabu na washirikina, na mambo haya kila Muislamu inampasa kuyafahamu. Kinyume hudhurika uzuri wa kinyumeche, kinyume hubainisha vyote vilo vikinyumeche. Na kubwa kabisa katika mambo hayo na lenye hatari zaidi ni moyo kutokuya amin aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na iwapo kuchanganyika na kuyaona mazuri yale waliokuwa nayo watu wa zama za ujinga, basi hapo ndipo itakapokamilika hasara, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, na wale wanaokubali batili na kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao ndio watao hasara. Hii aya tunaingia Qur'an katika suratu Ankabut mstari wa 52, tuendelee katika aya ya 56. Hii aya zote zinakuelekeza mambo ya Waislamu, unit ya Uislamu, jamaa ya Uislamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'an sura ya pili, suratu Al-Imran mstari wa 103. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha wa'tasim bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, ewe watu mlioamini, mshikamane kamba ya Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kamba ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumshirikisha na watu wema katika dua na ibada. Wanataka uombezi wao mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kudhani kuwa Mwenyezi Mungu anayapenda mambo hayo na hayo watu wema wanayopenda, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, nao wanaabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu, wasioweza kuwadhuru wala kuwanufaisha, na wanasema hao ndio waombezi wetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Suratu Yunus mstari wa 18. Na amesema Mwenyezi Mungu, lakini wale wanaofanya wengine kuwa waungu badala yake husema, sisi hatuwaabudu hawa ila wapate kutufikisha karibu kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili ndio jambo kubwa kabisa ambalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amepingana nao. Amekuja na ikhlas na akawaeleza kuwa ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliwatuma mitume wote waseme la ilaha illallah la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, na kuwa haikubaliwi mali yoyote njema ila iwe na ikhlas. Na akawaeleza kuwa atakayefanya kitu walichokifanya wenyewe tukiwa ni kizuri au bid'a, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshamharamisha peponi na makazi yake yatakuwa motoni. Huo ni mtu alishirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hili ndilo jambo hilo lililowatofautisha watu baina ya Waislamu na makafiri, na kwalo ndiyo umetokewa au dui, na kwa ajili yake ndiyo vikaanzishwa vita vya jihadi. Aljihadi kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na piganeni nao makafiri mpaka wasiweko mateso na dini iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya Suratu Al-Anfal aya 89. Jambo la pili, hao ametofautiana, wametengana mno katika dini yao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kikundi kinafurahia kilicho nacho. Suratu Ar-Rum mstari wa 82. Kadhalika wametengana katika dunia yao na wanaona kuwa kufanya hivyo ndiyo sawa. Akaleta mafungamano ya dini kwa kusema, amekupeni sharia ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyomuhusia Ibrahim na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala musifarikiana kwayo. Katika tunaingia Suratu Ashura mstari wa 13. Na amesema mtukufu, hakika wale waliofarikisha dini yao na wakawa makundi makundi, huna uhusiano nao wowote. Suratu Al-An'am aya ya 159. Na atakutakaza na kujishabihisha nao kwa kusema, wala musiwe kama wale waliofarikiana na kuhitilafiana baada ya kuwafikia dalili zilizo wazi. Al-Imran aya ya 105. Na akatukataza kufarikiana duniani kwa kusema, na shikamaneni kwa kamba ya Mwenyezi Mungu nyote wala musiachane. Suratu Al-Imran mstari ya 103. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mstari wa 102 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Tunaanza tumalizie hiki kitabu kinaandikwa na Sheikh Muhammad Ibn Wahhab rahimahullah. Tunaingia kwa mwandiko mwingine. Hiki kitabu kimeandikwa na Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab, Mwenyezi Mungu amurehemu. Tunarudi na kipindi kingine ambacho ukiwa ni mgeni ufinye subscribe, ufinye like, ufinye comment, tukuletee vitabu vingine. Muhammad Ibn Wahhab ameandika vitabu vyote. Walimu hapa Afrika, Rwanda, Uganda, Tanzania, Burundi, Congo, American, Uingereza. Ameandika huyu Sheikh Muhammad Ibn Wahhab ameandika vitabu vingi, na washehe wote wamefundishwa katika ndani ya Saudi Arabia, wote wanapata mshahara ulitoka kwa wana wa Muhammad Ibn Wahhab. Ndio hawa wote wamefarikiana katika mafundisho yao, wamefundishwa makundi makundi, wakaachana na hii dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi aya zote walitofauti na hizi aya katika Suratu Al-Imran mstari wa 102 kufika mstari wa 105. Hawa wote, hawa washehe wote, dunia yote imekosa washehe wa ikhlas. Hawa wote, hawa mashehe wote wanapenda dunia, wanataka dunia, wanatufundisha vitimbi vya dunia. Ala, tumalize haya maneno, tuingie somo, tusikilize kidogo. Sheikh Muhammad Ibn Wahhab amesema hivi.
That came before, and that is connected to the karamat of the awliya, the miracles that are given to the awliya of Allah subhanahu wa ta'ala by Allah Jalla wa ala as a favor from Him. So after affirming the miracles of the awliya, Shaykh al-Islam, he said, إِلَّا أَنَّهُمْ لَا يَسْتَحِقُّونَ مِنْ حَقِّ اللَّهِ تَعَالَى شَيْئًا وَلَا يُطْلَبُ مِنْهُمْ مَا لَا يَقْدِرُ عَلَيْهِ إِلَّا اللَّهُ. Now, as with respect to the awliya of Allah subhanahu wa ta'ala, these are the ones who are the allies and the friends of Allah. He said that even though he affirms the karamat or the miracles that Allah subhanahu wa ta'ala favors them with, he said, except that they are not deserving of anything from the right of Allah the Most High, and one must not seek from them anything that none has the ability over except for Allah. This is our belief with respect to the awliya of Allah, that we affirm that some of the awliya, Allah has given them miracles. And Allah subhanahu wa ta'ala has provided to some of them insightfulness, that they recognize affairs sometimes even before they occur. That Allah may give an alim or a wali from the awliya of Allah, that Allah subhanahu wa ta'ala may give one of his allies, those who are close to him, a pious worshipper, something of miracles, except just because Allah gives them that, they are not deserving of anything from the rights of Allah. You're not allowed to seek from them that none of them has the ability over. Shaykh al-Fawzan, hafidhahullah ta'ala, he said, as for his saying That they are not deserving of anything from the rights of Allah subhanahu wa ta'ala at all. Then this is a caution from the author, meaning Shaykh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab,